Maendeleo. Pia nichukue nafasi hii kuwapongeza Wizara ya TAMISEMI kwa kazi kubwa wanaoifanya katika majimbo yetu. Baada ya pongezi hizo, Mheshimiwa Spika, ningependa kuongelea swala la TARURA. Kwanza nawapongeza sana TARURA kwa kazi kubwa ambayo wanaifanya hususan kwenye jimbo la Segerea. Lakini Mheshimiwa Spika, pamoja na pongezi hizo kwa kazi kubwa ambayo wanaoifanya TARURA jimbo la Segerea au wilaya ya Ilala, kuna mambo mengi au kuna barabara nyingi ambazo ningependa kwa mwaka huu TARURA waziangalie. Kuna barabara nyingi sana ambazo TARURA wamezijenga na wamebakisha vipande vidogo vidogo sana. Ukichukulia kama barabara ya kata ya Liwiti, barabara ya Chang'ombe, wamejenga kilomita 1 lakini imebaki kipande kidogo sana. Kwa hiyo nilikuwa ninaomba kwa mwaka huu wa bajeti TARURA waweze kumaliza hicho kipande. Lakini pia kuna kipande kingine ambacho kinapita Kisukuru kuelekea Bonyokwa. Nilikuwa naomba na hicho kipande kiweze kumaliziwa kwa sababu ni vipande vidogo vidogo sana Mheshimiwa Spika. Haiwezekani kipande kama cha kilomita 1 kikakaa kwa muda wa miaka 3. Yaani kunakuwa na barabara kubwa, kunakuwa na barabara kilomita 2 wameitengeneza ya lami, lakini kunakuwa na barabara ndogo sana ambayo wameiacha. Kwa hiyo ile barabara moja ambayo wametengeneza, ile barabara kilomita 2 ambayo wametengeneza na kuacha kipande kidogo hicho, kinaondoa kabisa maana ya ile barabara waliotengeneza. Kwa hiyo nilikuwa nawaomba TARURA hivi vipande vidogo vidogo katika jimbo la Segerea waweze kuvimaliza kabisa. Kingine Mheshimiwa Spika, nilitaka kuongelea ni kuhusiana na miradi ya DMDP. Miradi ya DMDP Mheshimiwa Spika, tumezungumza hapa mwaka jana na nikiongelea bonde la Mto Msimbazi. Bonde la Mto Msimbazi tuliahidi kwamba litaanza kujengwa mwezi wa 3 mwaka huu, lakini mpaka sasa hivi bonde la Mto Msimbazi Mheshimiwa Spika halijaanza. Na bonde la Mto Msimbazi lilikuja na barabara zake ambazo tulikuwa tumeahidiwa na wataalamu wetu kwamba bonde la Mto Msimbazi litajengwa pamoja na barabara ambazo zimefatana. Nikiongelea barabara ya Segerea Seminari iko kwenye mradi wa bonde la Mto Msimbazi, lakini pia ukichukua barabara ya Kisukuru Maji Chumvi Migombani iko kwenye bonde la Mto Msimbazi. Lakini mpaka sasa hivi tunavyoongea bado hili bonde la Mto Msimbazi halijaanza kujengwa wala hizi barabara hazijaanza kujengwa. Na nimemuulizia sana Mheshimiwa Waziri pamoja na Mheshimiwa Waziri wa Fedha kwa sababu ndio walikuwa wanapitisha huu mradi wa DMDP, mpaka sasa hivi hatujajua. Kwa hiyo nilikuwa nataka nimuombe Mheshimiwa Waziri atakapokuja kujibu, kwa sababu sisi tayari tulishawaahidi wananchi kwamba itakapofika mwezi wa 3, na kama unavyojua Mheshimiwa Spika, mkoa wa Dar es Salaam mvua kidogo ikinyesha au isiponyesha Dar es Salaam ikanyesha sehemu nyingine, yale maji yanapita kwenye bonde la Mto Msimbazi, na kwa sababu ya miundombinu chakavu ambayo iliyopo katika jiji la Dar es Salaam, yale maji yanawafuata wananchi. Kwa sababu zamani tulikuwa tunasema kwamba bonde la Mto Msimbazi watu wamejenga karibu na bonde, lakini hapana, maji kwa sababu lile bonde sasa hivi limekuwa ni chakavu sana, kwa hiyo maji yanaenda kwa wananchi. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba sana majibu. Tutakapomaliza hapa huu mkutano wetu au hii bajeti yetu, tunarudi kwa wananchi na wananchi watatuuliza, mlituahidi kwamba bonde la Mto Msimbazi litaanza kujengwa, halijaanza kujengwa mpaka sasa hivi. Pamoja na hizo barabara nilizozitaja, kuna barabara moja ambayo ni barabara ya Banana Kitunda Kivule. Hii barabara Mheshimiwa Spika inapitisha zaidi ya magari 3500 kwa siku, lakini hii barabara nimeona imetengewa milioni 560. Yaani hii barabara ni ya lami na sasa hivi wameitengea milioni 560 kwa ajili ya kuiwekea changalawe. Sasa utaona Mheshimiwa Spika kwamba barabara iliyokuwa ya lami inarudishwa kwenye changalawe, na hii barabara mwaka jana ilitengewa milioni 400 ikatengenezwa kwa changalawe, na mwaka huu imetengewa milioni 560 inatengenezwa kwa changalawe. Nilikuwa namuomba Mheshimiwa Waziri aweze kuangalia barabara zetu ambazo kuna maeneo ambayo wananchi wengi wanaishi.
Mfano kama hii barabara ninayoisema ina kilomita 12.5 na wananchi ambao wanaishi kule ni karibu zaidi ya 300,000. Kwa hiyo sasa ukisema kwamba unaitengea barabara milioni 560 ili iwekewe changalawe, bado hujatatua tatizo, kwa sababu baada ya hapo mvua itakaponyesha ina maana matatizo yataendelea. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba Mheshimiwa Waziri, kwa sababu hii barabara iko katika mradi wa DMDP, tunaomba huo mradi uweze kusainiwa mapema ili hizi barabara ziweze kujengwa.
Taarifa.
Barabara zetu.
Taarifa.
Mheshimiwa Bonnah Kamoli, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Mtemvu.
Mheshimiwa Spika, nataka kumpa taarifa mzungumzaji juu ya DMDP. Ndani ya mkoa wa Dar es Salaam, sio tu eneo hilo analolizungumza la jimbo la Segerea, lakini hata kwenye jimbo la Kibamba ahadi ilitokea kilomita 107 mwaka 2020 mbele ya rais aliyopo sasa akiwa makamu wa rais kwamba zitajengwa na DMDP 3, lakini mpaka sasa bado kuna mtu kakalia kwa miezi 4 kusaini mkataba huo. Ni kweli na kuunga mkono ili tupate majibu waziri akija kutoa hoja.
Mheshimiwa Bonnah Kamoli, naipokea taarifa hiyo.
Mheshimiwa Spika, naipokea taarifa hiyo, na mimi nilitaka niongezee tu kwamba sisi wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam tunaomba sisi tukija hapa tunaomba barabara, tunaomba maji. Tunamwomba sana Mheshimiwa Waziri aangalie ni jinsi gani atatuboreshea barabara zetu ambazo tunaona kwamba ni barabara zinawasaidia wananchi kwa ajili ya kufanya shughuli zao za maendeleo kwa kila siku. Na barabara hizi Mheshimiwa Waziri tulizosema kwamba zimeingia kwa mradi wa DMDP ni barabara ambazo kubwa. Mfano hiyo barabara moja ambayo inatoka Kimanga ni kilomita 3.5. Obvious huwezi kuiweka kwenye nani, kwenye TARURA, itachukua muda mrefu. Lakini tuna barabara nyingine Bonyokwa Kimara ambayo ina kilomita 4.6 na yenyewe pia imewekwa kwenye mradi wa DMDP. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba hizi barabara ambazo hatuombi zote zitengenezwe, lakini hizi ambazo zitawasaidia wananchi waweze kufanya shughuli zao kwa haraka. Kitu kingine Mheshimiwa Spika, nilichokuwa nataka kuongelea, kwanza ni shukuru wizara kwa kutujengea vituo vya afya Kinyerezi, Segerea pamoja na Kiwalani. Lakini Mheshimiwa Waziri, jimbo la Segerea ndio jimbo ambalo lenye wananchi wengi Tanzania nzima. Lina wananchi wengi. Kwa hiyo kuwa na kata ambayo haina hata zahanati inakuwa ni changamoto sana. Kwa sababu unakuta kata moja, kata ya Buguruni ina wananchi karibu 300,000 hawana zahanati. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba wapate zahanati. Lakini pia pamoja na Kimanga pamoja na Kisukuru, hizi kata zote hazina zahanati. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Waziri, naomba ukija uje na haya majibu, naunga mkono hoja.
Asante sana. Mheshimiwa Boniface Mwita Getere atafuatiwa na Mheshimiwa Simon Songe Lusengekile, Mheshimiwa Dr. Christina Gabriel Ishengoma ajiandae.